Siku ya kwanza kabisa tunapozindua albamu ya kwanza ya Thank You Allah, nilikuwepo shuhuda wa jambo lile. Nakumbuka tulichangia ile.
Ndio, bila shaka.
Mambo yakawa mazuri kweli kweli.
Bila shaka.
Leo imetufanya, imetuleta hapa kwenye albamu ya ngapi?
Hii ni Swahili Baraka. Ndio.
Kile wakati huu tuna albamu ngapi?
Tuna albamu ya tatu.
Ya tatu kutoka kwenye ya tatu kutoka ile ya kwanza.
Albamu ya tatu.
Tuzungumzie sasa leo Swahili Baraka. Haswa theme yake ilikuwa ni nini?
Thimu yake kubwa kwanza ni kuhuisha tamaduni zetu za Kiswahili, lakini pia kuwaonyesha watu thamani na vitu vya Kiswahili, lakini pia kama watu wanavyofahamu kwa serikali, wizara iko kwenye harakati za kutafuta mavazi ya taifa. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mzuri wa kukutana na Pichichi na kuona ni namna gani tunaweza na sisi kama waimbaji wa kasida tukashiriki kwenye kuwaonyesha serikali na wadau nini kinaweza kikafanyika kwenye vazi hilo. Na hata mavazi yetu tunayoona yametumika Kimasai, shuka hili la Kimasai.
Yako kwa ajili unaionaje, umepokelewaje na nini ujumbe wa?
Yani kwanza kila kitu kipo vizuri, watu wamepokea mambo mazuri na kila kitu tunataraji kiende kama kilivyopangwa inshallah, na Allah atufungulie mpaka pale ambapo tutakapomaliza.
Watu wamezoea Hurairah Classic, tunazindua albamu Hurairah Classic, Batola Halali, tunafanya hivyo, lakini umekuja kivingine kabisa katika kutafuta vazi la taifa. Nini kilipelekea hivyo?
Hii ni akili au mawazo ambayo tulikaa tukatazama tukaona tuone nini cha kufanya pamoja na Pichichi ambaye ndiye mbunifu wa mavazi haya ambayo tumeyavaa. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimepangiliwa kwa ajili ya kuionyesha jamii mavazi yetu, tamaduni zetu, ili pia nje nao waweze kuona mambo ambayo sisi pia tunayafanya.
Aha. Na una ujumbe gani kwa wadau ambao wanatazama hususan katika kusupport kulitafuta vazi la taifa?
Watu waendelee kusupport vitu vyetu vya Kiswahili, vitu vya nyumbani, vitu vya local, lakini pia waendelee kuona, na leo tumelivaa rasmi kwa maana watu wanaweza wakashajiika kuweza kulitumia vazi hili kwenye mitoko yao ya kila siku, kwenye ya serikali, lakini pia ya kawaida wanaweza wakatumia mtoko kwa vazi kama hili pia.
Mimi nikushukuru sana, najua tunaenda kuenjoy.
Shukrani sana kabisa.
Kuna mtu kaniuliza hapa, nitajie nyimbo unayoipenda sana kwa Hurairah, lakini mimi na enjoy sana ile sauti tamu ambayo ina mawimbi fulani.
Ndio.
Hebu tupe kidogo.
Sasa usilie ewe mwanadamu, usihadaike, ni Mungu anakupima, ni yeye alokupa dhiki mitihani, ni yeye. Bana, mambo yote yako ndani.
Hello. Ndani ya kivazi cha Kimasai toka Pichichi kutafuta vazi la taifa. Unazungumziaje vazi hili na kila kitu kuhusiana na Swahili Baraka?
Hili ni vazi zuri, linaleta ashki ya muonekano tofauti tofauti. Tushazoea katika event kama hizi kuvaa kanzu tu, imezidi msuli au watu wakakushangaa ukivaa msuli.
Ndio.
Lakini leo kama hivi tumependeza na katika jambo kubwa na mambo yatakayofanyika makubwa, basi na
Ndio. Basi mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo vazi hili unaweza ukatoka pia kwenye shughuli yoyote hususan za mtoko, mbali na kanzu katia hivi na bado ukawa sawa.
haswa kwa sisi watu wa pwani, mambo haya upele umemfika mkunani.
Kwa hiyo unadunda tu.
Kama unavyoona ulivyofungwa, natembea kwa kusikia raha kabisa, sijioni tofauti.
Aha. Ndio.
Ila tupo katika kuhamasisha na watu wengine waone hili ni vazi kama mavazi mengine mazuri.
Ili vazi la leo umekuja kuenjoy hapa au umekuja kufanya kitu
No, nimekuja kufanya kitu kwa sababu katika kuimba sisi ndo maartist wa kasida wakubwa tuliokuwepo na.
ambacho ni ambao mtaimba? Kwa hiyo mtakuja kuimba pale. Jamani, niko na MC wa shughuli hii ya leo Swahili Baraka, Bwana Sultani, na yeye amevaa kivazi toka Pichichi Taliban. Yaani kwa kifupi tunatafuta vazi la taifa na Pichichi kasema litapatikana tu mwaka huu, na hapa ndio ninaye huyu. Niambie mzima, mambo yakoje?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, nipo mambo mazuri.
Shughuli imeanza huko?
Shughuli dakika 5 mbele tunaenda kuanza kama unavyoona, lakini pia tumechokelezea Waswahili tuna jambo letu Ushuani.
Ndio. Ndio. Aha, Waswahili tuna jambo letu ushuani. Kwa hiyo vazi hili unaweza ukalivaa sasa ushuani.
Serena Ushuani.
Waswahili mnaweza mkaenda ushuani?
Vazi hili la Kiswahili, lakini Ushuani unaingia sababu kodi zimekaa mahala pake, kila kitu kimekaa vizuri, Pichichi amesimamia sawa.
Ndio. Mambo yamekuwa
Kwa hiyo Ndio maana leo Waswahili tumepewa zamana kuwa Serena.
Hata mimi pia Pichichi huyo. Kwa hiyo Waswahili tuna jambo letu.
Najua kazi kubwa, tuna jambo letu shuani.
Na tukipata jambo letu ushuani tunaenda kishuashua.
Mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Basi mimi na wewe tuingie ukumbini kishuashua.
Imependeza.
Una jambo gani ambalo unataka kusema?
Mimi kwanza nasema watu wajiandae, mambo ni mazuri, tuna mambo mengi, lakini pia leo timu ya Hurairah Classic watasafilia watu wa Kiswahili, watu wa pwani.
Washa.
Kwa hiyo kuna mambo mazuri, waimbaji wamejiandaa, watu watulie, wajiandae, watapata vitu vizuri kabisa kabisa.
Aha. Vitu vizuri kutoka kwa Hurairah Classic pamoja na wengine ambao wapo.
Huraira Classic, kuna watu wengine.
Babdeo, ukizungumzia mwandishi wa Mufti, hongera sana kwa cheo kile umepata.
Asante sana.
Tumekiona na juzi nikakuona bwana umeenda umevaa na zile, mashallah, hongera.
Asante bwana.
Tuambie kidogo experience na nini ili vijana wenzio, maana zamani ilikuwa bwana mimi sijazeeka niende kufanya nini, lakini nimekuona wewe umeenda na Mwijaku.
Alhamdulillah kule bwana, na washauri vijana wenzangu twende aliyakuwa tupo na nguvu, maana kule kashikashi sio ndogo.
Na nguvu. Nilikuwa naona mnagombea kushika pale, sio mchezo eh?
Sio mchezo. Kama una afya yako nzuri, una pesa, watu wanakwenda pale hawana pesa. Mimi nimeenda sina pesa.
Ndio, ndio.
Kiomba Mungu kitia nia tu inshallah Mungu anakupeleka tu.
Mungu anakuwekea eh?
Sio kila anakwenda kule ana hela. Wapo wenye hela na ama mtu anakwenda kule.
Kule mpaka nasikia uitwe.
Mpaka wito.
Usipoitwa uendi rafiki yangu.
Wito.
Wewe umeitwa rafiki yangu, mashallah.
Alhamdulillah.
Hongera sana. Na kweli umeenda umepika mkono hutaki kunipa, umenipa hivi.
Asante sana.
Ah, kweli. Twende kwenye kivazi cha leo. Pichichi katika husika.
Namkubali sana huyu bwana.
Kwa nini unamkubali? Nipe sifa tatu za kumkubali Pichichi Taliban.
Kwa sababu ana ubunifu wake peke yake.
Ndio.
Yaani
Hata mimi si unaliona hili?
naona nini ya leo hii. Kesho anakuja na design nyingine. Yule mtu alivyokuwa bala, ana hatari.
Mambo yanakuwa mazuri. Ana hatari sana.
Pichichi, Pichichi.
Pichichi.
Pichichi huyu hapa huyu. Njoo bwana. Huyu ndo Pichichi mwenyewe sasa.
Jamani Pichichi yule pale.
Huyu ndo designer wetu.
Designer wenu. Mpe sifa tatu za kwake ambazo unaona hizi zinamstahili Pichichi.
Nikimpa sifa hapa mbele yake,
Atakuwa kama na kama unamuongopea eh?
nitamwogopea. Mimi sifa yangu ipo hapa. Kwa sababu nguo zake zipo,
Classic. Kama ulivyosema unique, na kila siku ubunifu wake uko tofauti.
ubunifu wake tofauti.
Ananania anakuambia kwamba kila siku ukija unakuja na kitu kipya, hauendi pale pale tu, ili mradi mambo aende na yeye kule, ampe
Cha kumwambia zaidi ni kumwombea dua tu inshallah. Allah azidi
Sote inshallah.
wito aende.
kule kule bwana, umra uende bwana.
Umra sasa hujanichukua safari hii bwana.
Usubiri mpaka
Umra uende.
tia nia inshallah.
Tia nia, ukitia nia unaitwa, nasikia.
Sema mwakani inshallah naenda umra.
Hiyo dua uliomba wewe na mimi uje unipe ndugu yangu.
Mimi
Japo kwa Kiswahili.
nasikia ukiomba unaitwa kule, yani mpaka
Basi
Kweli?
wewe Mungu anakuona hapa. Kama huna hata wewe na mamilioni. Sio watu wana mihela yao wanagalagala tu. Wananunulia watu, PDG sijui nani anawapa. Lakini hivi hivi uendi kama huna wito. Kwa hiyo tia nia hapa kakangu, na mimi pia nitatia.
Inshallah.
Kwa sababu mimi tiketi mpaka hivi hapa, hiyo hapa karibu mlangoni.
Ipo.
Ilikuwa, lakini ni sikuitwa naona.
Basi tuende pamoja.
Lakini sasa hivi naitia nia kuanzia sasa. Inshallah mwakani Mwenyezi Mungu ataniita na mimi
Niweke na jina langu.
inshallah Mungu azidi kumbariki bwana Pichichi, azidi
nitaenda. Amina.
Sote.
kumfungulia zaidi na zaidi.
Tuombee dua basi tuloto wewe jipya jipya hilo.
Jamani.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin. Amin ya Rabbi.
Rabbana la barik hadha Pichichi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Ndio. Ndio nimesema ndio.
Basi.
Sasa umeharibu dua.
Sasa
Yaani wewe umeharibu dua, mimi nilikuwa serious kabisa.
umesema ndio?
Sasa wewe uliposema picha.
Mimi nimesema hadi.
Ng'aring'ari.